Bila shaka ni mahojiano na mazungumzo kuntu, na kama nilivyokujuza ni kwamba tuko naye gavana wa kaunti ya Tana River katika studio zetu asubuhi ya leo, mojawapo ya zile kaunti ambazo zimeathirika sana na maswala ya mafuriko katika siku za hivi karibuni. His Excellency Major Retired Governor Dhadho Godhana tuko naye ndani ya studio zetu. His Excellency, karibu sana na studio zetu asubuhi ya leo.
Ya, shukran.
Good to see you, Governor.
Nashukuru pia mimi kualikwa hapa kwa sababu ya kuzungumza mambo, so nashukuru sana.
Karibu sana Governor Dhadho. Ehe. Kabisa, na kwa sababu ni mara ya kwanza gavana tunapiga hili gumzo, nafikiri ni mwaka mmoja hivi sasa, mwaka mmoja na miezi kadhaa kutoka muchaguliwe ama uchaguliwe binafsi kama gavana wa kaunti ya Tana River.
Naam.
Mwaka mmoja ndani ya kaunti ya Tana River, umefanya nini gavana?
Tumefanya mambo mengi, kuya nukuli kwa dakika kidogo ni vigumu kidogo, lakini kwa hiyo muhula wa mwaka mmoja, ukumbuke ni tamu yangu ya pili, na miradi au mambo yale tumekuwa tukifanya yalikuwa endelevu.
Okay.
Ni yale ambayo tumeanzia nyuma tukiendelea nayo, na ndio sababu nafikiria watu walitaka niendelee nayo kwa sababu yalikuwa ni mambo mazuri yanaendelea, hawakutaka yakatikie katikati.
Yeah.
Kwa hiyo tuna miradi katika kila sekta. Kwanza katika sekta ya utawala ambayo ndio msingi, tumekuwa tukiendelea na kusimamisha serikali wima, kufanya serikali iweze kuwa na nguvu zaidi ya utekelezaji wa mambo yake. Kwa hiyo kuna mambo ya ajira pale, kuna mambo ya kuunda serikali, kuchagua mawaziri wapya, kuchagua machief officer.
Okay. Yeah. Wale ambao ulianza nao si wale ambao uko nao hivi sasa, right Governor? Yeah.
Si wote ambao ni wale nilianza nao.
Yeah. Manake niliona different list on this second term.
Yes, kabisa. So wale nilianza nao, wengine nimewabadilisha. Na hata hivyo hatujakamilisha. Pia kuna zile ambazo zinaenda kuidhinishwa na bunge. Kati yao ni ile kusimamisha kuweka ile kamati ya utalii.
Okay.
Kumbuka sekta ya utalii Tana River haipo. Kwa hiyo sasa tuko nayo, na sasa tunashirikiana na wizara ya tourism na KWS na mashirika mengine kuhakikisha kwamba sasa utalii umenoga tena.
Okay.
So hivi karibuni utakuja huko.
Tupate utalii.
Pia yes, pia ile
Utalii gani governor katika kaunti ya Tana River?
kaunti ya Tana River ndio mambo yote kusema kweli, ni vile haijachipuliwa hiyo uwezo wake.
Okay. Okay.
Tana River iko na mbuga za wanyama. Tuko na Kora kule juu, tuna share na Meru.
Okay. All right.
So tuko na hiyo Kora, tuko na Arawale ambayo tuna share na Garissa, tuko na Rahole, tuko na Baomo Game Reserve, tuko na Tsavo East, tuko na sehemu zingine ambazo kuna bahari.
Yeah. Yeah. Amazing.
Wewe unafikiria hatuna bahari? Tuko na ufuo wa bahari wa kilomita 76.
Yeah. Si mto Tana lakini.
Si Mto Tana, Mto Tana kivyake, hiyo sijataja hapo.
Hiyo hata hujataja bado. All right.
Sijataja hapo.
Okay.
Na hiyo hiyo Mto Tana iko na maziwa karibu 150. Oxbow Lakes.
Okay.
Na unajua kwamba ile Oxbow Lake kubwa zaidi Afrika nzima iko Tana River.
Yeah. Okay.
Alafu ufuo wote wa bahari. Na ufuo wetu ni tofauti na watu wengine. Yao ni ya jiwe, yetu ni ya ukuta wa mchanga.
All right. Ah, nice.
So alluvial.
Amazing. Amazing.
So na mambo mengine, angalia tamaduni zetu pale. Unajua wachezaji wazuri na waimbaji wazuri wanatoka kule.
Okay.
Ushaniona mimi nikicheza lakini wewe?
Nishakuona ukicheza.
Sasa mambo ndio sasa unataka utalii gani sasa?
Nimekujua kwa muda mrefu governor. I know you very well. Yeah. All right.
So hiyo iko, tuna ile mashirika ya kawaida yale lazima yaweke makamati ya audit, makamati tofauti tofauti, na ajira ya watu maafisa wengine tofauti tofauti. Kwa hiyo na pia kuendeleza ile mradi kama ile sasa Ile ofisi kuu yetu ya county headquarter inaendelea.
Yes.
Kuna miradi mingine ya barabara bado tuna safari ndefu.
Bado haijakamilika?
Unajua sasa serikali kuu bado hawajatoa ile kitita chao cha kukamilisha mambo, lakini tuko karibu.
Alright. Okay.
Pia kuna miradi ile ya sekta ya kilimo,
Mhm.
zile maskimu zile tulianzisha zile maina ambazo sasa zinatakikana tuanze sasa kuzipanua kutoka maina ndio tuanze kuzikuza, ziweze kunoga.
Yes. Mhm. Mhm. Alright.
Sasa tumeanza zile mpya.
Okay.
Kuna Ndampia imeanza, kuna pale Maroni imeanza, kuna sehemu nyingine kule Ngao kwa kina
Mhm. Mhm. Tasongea tu karibu na microphone hapo, Governor, tafadhali.
jamaa yule wetu yule. Kuna nyingine imekamilika ya Golbanti, kuna nyingine inaanza pia ya Mlima Abo.
Yes. Mhm. Mhm.
Kuna nyingine tumeanzisha Waldena.
Okay. Miradi ya ukulima yote hii.
Hiyo ni miradi ya ukulima hiyo.
Wanalima nini, Governor?
Vitu tofauti tofauti, kwanza chakula, mahindi hapo, lakini tunataka sana sana walime mimea ambayo inaingiza pesa, karoti, tomato, mambo ya vitunguu, yani ziingize hela, sunflower, mambo kama hayo.
Yeah. Mhm. Yeah. Okay.
Tukaenda tukakamilisha pia kuangalia kuziboresha zile sehemu ambazo zina nyufa huko Mbalambala, Tune, Nyangwani,
Mhm. Okay. Mhm.
kuangalia kama kuna hitilafu ili wakati tunaanza upanuzi ziwe kwamba zile nyufa ndogo ndogo tumezitengeneza.
Mhm. Mhm. Yes.
Nimesema Waldena, so ziko nyingi ambazo zishaanza, zingine zimemalizika.
Mhm.
Miradi ya soko la Kipini, soko la Hurara, haya ndio masoko ya vyakula ya vijijini.
Okay. Yeah.
Pia tuna nuia kujenga ile industrial park ile ishaanza tayari,
Okay. Unaijenga wapi industrial park, Governor?
iko mahali inaitwa Chifiri, tayari contractor ako pale, ameanza sasa kubuni eneo.
Okay. Mhm. Mhm.
Na miradi midogo midogo ile ambayo inahusiana kama hii sasa ya mambo ya mafuriko.
Yes.
Kuna vibarabara kadhaa pale tumejaribu kuhakikisha kwamba usafiri wa karibu na mji haujaharibika.
Mhm. Okay. Okay.
Kuna barabara ya Ndampia, kuna barabara ya Emmaus, tunasema tunaita Emmaus, kuna barabara ya mjini at least ile drainage, kuna barabara ya Maweni.
Mhm. Mhm. Yes.
Saa hizi tuna barabara ya Tarasaa pale ina utata kidogo kwa sababu maji inafunga kambi pale katikati.
Mhm. Yeah. Yes.
Kuna sehemu ya Madogo pia pale kuna mtaro mmoja mbaya sana ambao tunaendelea kushughulikia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna mtaro umefungana sehemu ya Bura ambao pia ilibidi tushughulikie ndio maji yaweze kupita, athari zipungue.
Yes, Governor.
So tuna miradi mingi
Kuna miradi mingi ambayo imefanyika katika kaunti ya Tana River.
mingi sana. Kuna miradi,
On a scale of 1 to 10, Governor, for the nafikiri saizi ni 6 years ambao umeserve kama governor wa kaunti ya Tana River, utajipatia ngapi?
yes. Mimi nafikiria ukinipa 70 hapo si mbaya sana.
70 si mbaya sana. On the worst kabisa.
Ungenipa hata 80 lakini haidhuru. Haidhuru, nipe.
Right. Governor, katika upande wa kaunti ya Tana River, this is the county ambayo iko na mumepakana na kaunti ya Kilifi katika project ya Galana Kulalu.
Naam. Naam, naam.
What really happened? Though it's a government project, lakini najua kwamba nyinyi kama governors, na wakati ule nilikusikia wewe pamoja na Governor Amason Jeffah Kingi then akiwa governor ambaye sasa hivi ni speaker, na wewe ukiwa governor wa kaunti ya Tana River, mliyazungumza sana haya, but nothing happened. What really happened na project ya Galana Kulalu?
Hapa nyuma kumekuwa na juhudi za kuifufua vizuri na iweze kufanyika kulingana na malengo, Lakini hatutaweza kukupatia, sijadhani kama kuna mtu anaweza kukupatia taarifa vizuri ya dhati.
Mhm. Okay.
Lakini kile tunajua ni kwamba juhudi zinaendelea.
Yeah.
Juhudi zipo zinaendelea.
Project inaendelea, Governor?
Kwa picha sija, unajua kule sikufika ni mpaka mtu afunge safari ndefu na huwezi kuifikia kutoka Tana River mpaka uzungukie Kilifi ndio uende.
Okay.
Sasa lazima uwe na malengo muhimu ya kwenda kule, kwenda kuangalia.
Yeah. Lakini mmepakana nayo.
Tumepakana nayo kwanza, robo tatu iko kwetu, robo moja peke yake iko kule.
Okay.
So upande wa Galana ni Tana, upande wa Kulalu ndio Kilifi. So sehemu kubwa ni yetu, lakini kwenda kule ni mpaka uzungukie uje Malindi, uingie huku pite, kwa sababu hakuna barabara direct kutoka kwetu kwenda Galana, hakuna.
Yeah. All right.
Lakini iko juhudi, iko nasikia sijui kuna private sector huko wameenda huko, wanaendelea ku nini, iko.
Iko juhudi zinafanyika. Yeah. Okay. So binafsi hujafuatilia kuangalia nini kinaendelea katika hiyo project ya Galana Kulalu?
Sasa unajua mambo mengi ni kuanzia huku juu. Hii ni mambo ya huku majuu.
Yeah. So hujaangazia sana.
Sijaangazia sana kwa sababu is a national government project.
Yeah, because it's a national government project actually. Yeah.
Involvement yetu kusema ukweli, kusema tu ukweli, yani ni hafifu.
Yeah. Hawaja involved kabisa.
Hafifu, hafifu.
Wow.
Hafifu kwa utekelezaji. Kwa mjadala saa zingine tuna tukisukuma kuenda tunaitwa kidogo.
Yeah. Mlikuwa na conflict na kaunti ya Kilifi?
Hatuna conflict na kaunti ya Kilifi. Sisi na Kilifi ma conflict huwa tunatatua wenyewe, hatuna shida kubwa.
Yeah. Kwa kulikuwa na mizozo ya mipaka katikati yenu kaunti ya Tana River na kaunti ya Kilifi ya.
Kuna issue pale ya mpaka kidogo, Ipo, lakini si ati malumbano sana, ni ile tu kujaribu kuona kwamba unajua pale saa zingine watu wanaishi, ukifika mahali sema hapo kwa Kilifi. Lakini watu wako pale ni watu wa Tana River.
Yeah.
Utaenda mahali pengine uambiwe hapo kwa Tana River, lakini watu wako pale ni watu wa Kilifi.
Yeah.
So somehow ni kama there is no proper, hakuna defining line ya kuonyesha ni nani yako wapi.
Yeah. Yeah. Okay.
Lakini sio ati hoja kubwa.
Okay. Mmekaa na Governor Gideon Mung'aro, because naona ulikaa na Governor Amason Jeffah Kingi when he was the governor then.
Hata Mung'aro tuna mpango wa kukaa naye tena.
Yes.
Tushaangalia kuna hoja ndogo ndogo pale, lakini tukasema iko haja tukae naye tuonyeshane jambo pale, tunyoroshe ili tuweze kusonga.
Yeah. Okay.
Ili wananchi wetu wasiweze kutofautiana sana kwa mambo madogo madogo.
All right.
Yes.
Governor, county yako is a very delicate county.
Kweli?
Kusema hivi ni kwamba ni county ambayo kwanza tumekuwa tukisikia mara kwa mara kuna mambo ya baa la njaa katika kaunti ya Tana River. Na vile vile pia it's a very delicate county in that wengine ni wafugaji, wengine wanafanya farming. At some point, Governor, kitambo kidogo, I covered whatever was going on in Tana River, the clashes that were going on in Tana River. I was there and I covered that. Kufikia sasa, how is the situation in county ya Tana River, na especially kudeal na a delicate county that hawa wanafanya ufugaji na hawa wanafanya farming? Yes, Governor.
Kwanza nashukuru kwa sababu unajali,
Yeah.
kwa sababu ya zile hali ziko pale, na wewe mwenyewe ushahusika, na pia umesikia tukiumia na mambo ya mafuriko.
Yeah. Very true.
Na mkasema mnataka kusikia zaidi kuhusu.
Yeah.
Kila jambo, kila jambo lina mambo yake.
Tutaongea kuhusu mafuriko, Governor. Yeah.
Ni kweli kwamba watu wale wana tofauti. Kuna wafugaji, kuna wakulima, lakini kwa jumla watu wa pale wanafanya yote.
Okay.
Wale watu iwe ni wafugaji wana degree ya kilimo, iwe ni wakulima wana degree ya ufugaji, na pia kuna wale hunter and gatherer community nao wanachanganya. So kuna maisha ya kuchanganya.
Yes.
Kuna uvuvi,
Very true.
kuna uvuvi pale. Sasa na unajua kwa kipindi kirefu hakujawahi kuwa na vita vyovyote. Karibu miaka 7.
Yes, very true.
Ni kwa sababu tumeelewa shida zile ambazo zilikuwa zinaleta hayo matatizo.
All right.
Matatizo hayakuwa yanaletwa kwa sababu ya kufuga wala kwa sababu ya kulima.
Okay.
Matatizo yanaletwa kwa sababu ya kukosa uwiano kati ya jamii.
Okay. Si nyinyi wanasiasa mlikuwa mnasababisha, Governor?
Siasa inaweza kuwa sababu. Tukisema uwiano, Basi kuna mambo mengi ndani.
All right.
Lakini cha msingi ni kwamba kama watu hawajakuwa na njia ya mawasiliano ya pamoja na mara kwa mara, kila mtu ameshika barabara yake, hawana malengo ya pamoja.
Yeah. Mm-hmm.
Sasa inakuwa sasa kila mtu anafuata barabara yake, na kila mtu akifuata barabara yake basi kuna migongano hapa.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
So kile kimefanya sasa tusiweze kuwa na hiyo mambo mengi ni kwamba kwa muda mrefu zile councils au zile baraza la wazee hazikuwa zimeshikana kwa miaka mingi.
Yeah. Yes, yes. Okay. Yeah.
Kwa hiyo hakukuwa na mazungumzo kati yao.
Mm-hmm.
Mara nyingi kukiwa na matatizo, wale huwa wanachangamka nayo ni wanasiasa vile umesema, au wale watu wanaitwa opinion people.
Mm-hmm. Yes. Yes. Yes.
Hao ndio wanaitwa kwenda kuzungumza, na unajua wale ni opinion people tu na ni wanasiasa, yao ni yao.
Mm-hmm. Yeah. Uh-huh. Yeah.
Lakini wale ambao sasa huendesha jamii vizuri, ambayo ilikuwa imewekwa kando, ni yale mabaraza ya wazee.
Uh-huh. Yeah.
Sasa kile tumejaribu kufanya ni kuwaleta yale baraza za wazee pamoja, tukawa na sasa baraza la pamoja la wazee, awe ni mvuvi, awe ni jamii ya wafugaji, awe ni jamii ya wakulima, wote sasa wana baraza moja ambalo sasa linashughulikia kuangalia hali za, na wao wote wameshikana wakasema tumefanya makosa kutengana.
Mm-hmm. Okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Mm-hmm.
Sasa ni lazima tushikane na tuweze kushughulikia mambo ya maendeleo kuliko mambo ya malumbano.
Yeah. Yes.
Ndio unaona jambo dogo kama hilo, tumefika mahali tumefika miaka 7 bila ya chochote na maendeleo inafanyika.
Uh-huh. Uh-huh. Yes. Na unawasupport governor?
Mimi niko nao, unajua sasa katiba
Yeah.
inalazimisha, inampa majukumu gavana kuweza kusimamia mambo ya tamaduni.
Mm-hmm. Yes.
Kwa hiyo kati ya tamaduni ni council. So mimi kama gavana na serikali yangu na ile serikali ya kitamaduni na ile ya kitaifa tunafanya kazi vizuri sana bila matatizo.
Yes. Yes. Uh-huh. All right.
Hiyo ndio ilikuwa inakosekana.
Okay. That's nice. Okay. Tutaingia katika maswala ya El Nino, governor, na kumekuwa na tetesi nyingi. I think tutazungumzia hiyo, lakini recently tuliwaona kama Coast Leadership, ukiwepo pale former governor wa kaunti ya Mombasa, Governor Hassan Ali Joho, Speaker Amason Jeffah Kingi, Waziri Aisha Jumwa.
Yes.
Unakumbuka mkutano, governor?
Kabisa tulikuwa pale Serena.
Tulikuwa pale, mlizungumza nini?
No, sisi
Are you warming up yourself for UDA?
si mambo ya UDA wala chochote.
Okay.
Ilikuwa ni sisi kama viongozi, wale, yani kama viongozi wa kisiasa
Mm-hmm. Mm-hmm.
na pengine wale ambao wako na nyadhifa zingine kwa serikali kuja pamoja.
Uh-huh. Okay.
Tunajua athari za siasa, huyu akiwa chama hiki, mwingine chama kile, huyu anavuta huku anavuta kule.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa sisi kutokea tuanze sisi sana sana, kuanzia bunge la 10, kwa tukiwa na Jeffah Kingi hivyo hivyo, Joho hivyo hivyo,
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Mung'aro alikuwa siku hizo.
Yeah. Yeah.
Tukiangalia ni wale wale, tuseme ni karibu wale wale, hata wale wako kwa mashirika akina Kazungu Pesa, akina Kazungu Kambi, akina Gonzi Rai,
Mm. Kazungu Kambi. Yeah. Yeah. Yeah.
akina huyu, akina gavana wa Lamu Fahim, au Fahim Twaha huyu nani Saini na Issa Timami.
Fahim Twaha. Saini Issa Timami. Yeah.
Yani viongozi hawa wamekuwa vinara kwa muda katika hizo sehemu zote, na lengo letu ni kwamba ile region yetu isimame kisiasa, kiuchumi na kijamii.
Mm-hmm. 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 Okay.
Ndio malengo muhimu.
All right.
So hatukutaka tupunguze mwendo, tulitaka tuongeze mwendo, na hatungeongeza bila kuitana pamoja ili tuweze kukumbushana, kutiana moyo, mbali na changamoto zote, ya kwamba lazima sisi kama pwani tusimame tu kwa sauti moja na tuyazingatie mambo ya pwani.
Uh-huh. Okay. Yeah. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Mambo hayo mengine Hatujasema tumefika huko.
It was alleged, Governor, ya kwamba mumeamua pia you are going to support ama mtamuunga mkono Rais Dr. William Ruto katika ajenda zake za kiserikali, Governor, katika huo mkutano. Is it the case?
Si hiyo sisi tumesema, sisi hatujasema hivyo.
Okay.
Lakini kumbuka governor sio chama cha upinzani.
Yeah.
Sheria inasema kwamba serikali ziko aina mbili Kenya, ya national government na county government.
Yes. National government na county government, yes.
Na sheria inasema serikali hizi mbili zitafanya kazi pamoja kwa uwiano kupitia majadiliano na mazungumzo ya pamoja.
Yes. Okay.
Sasa sheria tayari ishatupatia, ishaweka barabara namna ya serikali ya county na ya national kufanya kazi pamoja.
Oh, yeah.
So magavana hawana budi, kwa sababu sheria imesema lazima tufanye kazi na serikali kuu, kwa sababu sisi si vyama vya upinzani.
Yeah. Okay. Yeah. So lazima mfanye kazi na Rais Dr. William Ruto. Yeah.
Tumeshindana kwa misingi ya vyama, ndio sababu tukaunda serikali.
Yeah. Okay.
Lakini tukishaunda serikali sasa tunafanya kazi kama serikali zote ni serikali. Sasa sisi tunafanya kazi na serikali kuu, tunafanya kazi na Dr.
All right.
William Ruto. Hata anajua ya kwamba ndio kuna vyama lakini tunafanya kazi pamoja, na amesema mara nyingi sana, mimi ni mtu wa Azimio, mimi ni mtu wa Azimio, mimi ni mtu wa baba.
Yeah. But bado uko Azimio. All right. Okay. Unasema hujatoka huko bado, Governor.
No, hiyo ndio siasa, bosi, hiyo ndio siasa. Hiyo ni mtu wa baba, kila mtu anajua Godana ni mtu wa ODM, lakini sasa kazi tunafanya na serikali kuu, sababu mimi ni governor.
Yeah. Na serikali kuu. Nafikiri ni jana Rais Dr. William Ruto, governor, alisema ya kwamba finally we are going to devolve all the functions ambazo zinafaa kwenda kwa serikali za county.
Naam, naam.
What's your take, Governor?
Kabisa, kama kuna jambo ambalo ni muhimu na si jambo la kuchelewa ni ku devolve, hata hatusemi sisi devolve functions.
No. Devolve functions and the money
Ni ku devolve the resources.
or devolve the resources.
The resources ikiwezekana zitangulie, functions zije nyuma.
Okay. Yeah. But I hope you are not creating village millionaires, Governor.
No, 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 no.
Ya kwamba tumedevolve resources katika serikali za county, lakini ukiangalia tuko na Frank Dida ambaye tumefanya naye hapa The Standard, ukiangalia huko Tana River is a millionaire.
No, no, no. Mm-mm. Wacha nikwambie, wacha nikwambie ukweli.
Yes, Governor.
Tumesherehekea sasa devolution mara kadhaa, na kila wakati tukienda devolution, kila gavana anazungumzia ufanisi wa kwake.
Yeah. Yes.
Council of Governors inachukua ina monitor kila kazi ambayo inafanywa na county.
All right. Okay.
Kumbuka bajeti za county hupitishwa na assembly.
Yes, Governor.
Bajeti hupitishwa na assembly na zikaja mpaka national controller of budget, zikaangaliwa, zikathibitishwa, zikapitishwa kwamba hizi ziko sawa, ndio sasa utekelezaji ufanywe.
Yes, Governor. Yes. Yes, Governor.
Na bado assembly ina oversight function, wabunge wana oversight function, national government wana oversight function. Sasa yale tunayoyafanya ni mambo ambayo yanajulikana, yanaenda na mpango.
Yeah.
Na ukumbuke kuna kitu kinaitwa CIDP kwa counties, County Integrated Development Plan, hutangulia kwanza kabla ya bajeti.
County Integrated Development Plan. Yes.
Kwa hiyo hakuna jambo hufanywa kando na mpango. Kuna hisia mbaya watu wamejenga, wanahisia kwamba huu pengine kuna uharibifu, kuna corruption katika county.
Yeah. Hatukudevolve corruption, Governor.
There is no devolved, there is nothing like devolved corruption.
All right.
There are devolved functions. Na majukumu yamekuwa yamegatuliwa.
Yeah, yametemwa katika serikali za county.
Sasa kusema ukweli, kila mtu atakwambia ya kwamba devolution is the best thing that has ever happened.
Yes.
Na ukizunguka katika kila county utaona Yale mambo yanafanyika kwa kaunti kweli kweli, mambo yanasonga.
Yes.
So hizo hisia lazima tuzitoe, ya kwamba hatunapeleka pesa kule kwa sababu ati sasa ya kutengeneza mamilionea. Lakini wewe bora usiwe na shida kukiwa na milionea kule Tana River. Una shida gani?
Kuna shida. Si utaenda atakusaidia.
Akiwa milionea,
Si ina revolve up around.
akiwa milionea kule Mandera, awe milionea Turkana, Garissa, shida iko wapi?
Garissa. Yeah. There's no problem, Governor.
Tunataka mamilionea wengi Kenya nzima.
Yeah.
Sasa kama mtu atapata fursa afanye kazi, apate pesa, ajenge nyumba nzuri, awe milionea, anunue ndege, anunue basi, awe na meli.
Uko nayo by the way, Governor? Kuna ndege?
Sasa we nawe mbona unapupa hivyo?
Uko nayo Governor ama? Najua Governor Hassan Joho ako nayo. Wewe uko nayo?
Oh, yeye ako nayo. Sasa unaona mambo kama hayo. Sasa kama amefanya kazi akapata namna akapaka akanunua, shida iko wapi jamani?
Uko nayo Governor?
Mi sijajua, lakini nitajaribu pia na nini.
Alright, Governor, El Nino. Na apparently rumors out here zinasema kwamba kaunti yako ilipata kitu kidogo. Governors walikuwa wanasema kwamba kuhusiana na mambo ya El Nino, the national government haikuwa imetuma pesa kwa serikali za kaunti. Lakini wanasema the only na your county was one of the counties ambayo ilikuwa affected sana na mambo haya ya mafuriko, Governor. Kwanza kabisa mitigation measures ambazo mlichukua kama serikali ya kaunti, na je, serikali ya kitaifa hizi 10 billion ambazo Deputy President Rigathi Gachagua alikuwa amezungumza ziliwafikia?
10 billion, nadhani anazungumzia ile pesa ya ile equitable share.
Equitable share, okay.
Ndio niliona pale 10 billion, na kila county, unajua kila county inawekwa mstari wake. Sasa pesa, ukweli wa mambo, ile ya mwisho sisi tulipata ni ile ya Septemba.
All right.
Hiyo ndio ya mwisho, na sisi ndio kundi la pili. Kuna wale walipata mwanzo, na kuna wale wamepata ya pili.
Okay.
Sasa sisi tulikuwa kwa awamu ya pili.
Okay.
Pesa ya Septemba, hii ni Disemba. So pesa bado tunangoja pesa ya
So September, October, November, December.
ngoja kwanza nikueleze polepole.
All right.
Tunangojea pesa ya Oktoba, Novemba, Disemba.
Okay. All right.
Ya Septemba, up to September sasa ndio zilikuja. Lakini zilikuja wiki moja iliyopita.
Na alileta full ama nusu?
Kwani utaletewa full wewe? Si utapewa tu zile kawaida, ile kawaida. Kuna namna huwa tunapata.
Okay. Okay.
Sasa hata juzi tulipokuwa kule State House, magavana waliomba sana angalau pesa tena ya mwezi wa 10 iletwe.
Yeah. Okay.
Kwa sababu ya hizi hali zote, pia sikukuu ndio hiyo, angalau mwezi wa 10 ije.
Yeah. Yeah.
Na sasa tumeomba, lakini tunangoja. So lakini usichanganye hizo pesa na mambo ya El Nino, kwa sababu watu huwa wanakoroga, wanafikiria equitable share ni lazima ije.
Okay. Yeah. Equitable share lazima ije. Lazima ije.
Sasa kama kuna pesa za El Nino, basi pia tutaomba zije kwa sababu ya El Nino.
Yeah.
Lakini pale kwa equitable share kuna pesa za majanga ambayo kisheria ni 2% ya DRM na 2% ya emergency kutokana kwa kile kitita.
Okay. Yeah. Okay. Uh-huh.
Sasa hizo ni zile pesa za kawaida zinatengwa tu kwa haya mambo.
Okay.
Hiyo ndio mambo.
Yeah.
Sisi katika mipango yetu sasa ya kushughulikia hii nini, tumekuwa na zile preparedness plans.
Okay. I hope hujasema utanunua boti kama governor, your colleague in Nairobi, Governor Sakaja.
Mimi ninazo maboti, niko nazo kabisa zile baharini, niko na karibu kwa zile BMUs niko na karibu ngapi, 8 kule, na niko na za special programs 2, na nimeongeza juzi 2.
Uko nazo maboti? Yes. Oh, all right. Okay. All right. Nice. Uh-huh. All right. Amazing.
Sasa niko na boti 12 ambazo zingine zina operate baharini, zingine zina operate kule mtoni.
Wow.
Na tena nina midao 247.
Wow.
si za kaunti lakini za wananchi ambazo tumeziunganisha katika mipango yetu.
Aha. Aha. Mhm.
Na uliona pia tulikuwa na vijana wale waogeleaji ambao pia tuliwahusisha katika mipangilio yetu ya kuokoa watu.
Mm. Yeah. Yes. Uh-huh.
So tulikuwa na mipango ya dhati. Lakini kwanza wacha niombe jambo.
Yes.
Kwanza ni kwamba Tana River imeathirika vibaya sana kwa sababu ya janga.
Uh-huh. Mhm.
Na kwa sasa tunajaribu kuona kwamba tumesaidika, kwa sababu sheria inatupa fursa ya kuwakubalia watu pia kuchanga.
Mhm. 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 All right.
So tumekuwa tukifanya kuomba misaada kwa
Mhm. Wahisani.
wahisani kwa sababu ya kuwasaidia wale ambao wameathirika kwa hii janga la El Nino.
Naam, Governor. Mhm.
Na tumeshaweka ile kamati ya kupokea
Mhm. Mhm.
misaada.
Okay.
Na pia tuna account ile ya iko ambayo ndio official account, account halali ya ambayo ndio inawekwa ile pesa ya hiyo DRM.
Mhm. All right. Uh-huh. Mhm. Mhm.
So ile kamati ya county inakuwa co-chaired na mimi gavana na county commissioner.
Mhm. Okay. All right.
Na kuna members wale wa watu ya Red Cross, watu wa NDMA na wengine hapo.
Mhm. Okay. Mhm.
Kwa hiyo akaunti ya hiyo official, wacha kabisa niseme so that sasa
Mhm. Mhm. Tuipate. Najua ni KCB account by the governor, right?
KCB account, account yenyewe the Tana River Disaster Risk Management Fund account ambayo iko KCB Hola branch, ambayo ni account number 1290396809.
Yeah. Mm. Mhm. 12 90 39 68 09.
1290396809. Hiyo ndio official account ya Disaster Risk Management Fund.
12 90 39 68 09.
Ndio. Yes.
That is the account.
That is the account.
Yes.
Sasa mtu akitumia paybill unajua inaitwa 522522 522.
Yeah, 522, yeah, KCB 522 522.
Yes. Yes.
All right.
Kwa sababu gani tumeona kwamba athari za mafuriko ya wakati huu hata wewe unajua ya kwamba yako kiwango tofauti.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Mm.
Kwa mfano, Tana River wale wameathiriwa na mafuriko ni idadi ya watu kama 200,000.
Mm-hmm. Yes. Wow.
Watu 200,000 wamekuwa affected.
Wow. Mm.
Kati ya hao watu 200, 200,000 wamekuwa affected, tumepoteza ng'ombe 100,000.
Uh-huh. Uh-huh. Wow.
Kati ya ng'ombe, mbali na ng'ombe 100,000, tumepoteza kondoo 200,000 na kuku 20,000.
Uh-huh. Wow. We. Serious.
Tumepoteza sehemu ya kilimo ekari 8,000.
Wow.
Hizo ni zile sehemu za hata zile skimu za Hola na Bura, na zile sehemu za mashambani hizo tayari zimezama.
Mm. Mm.
Kwa hiyo katika tatizo la uhaba wa chakula, basi hiki kipindi hapo kuna mtihani.
Mm. Yeah.
Kwa sababu zile sehemu ambazo watu hutegemea sana ni zile ambazo hufurika mara kwa mara.
Mm. Mm.
Kilimo chenyewe ni kile cha tunasema subsistence.
Yes.
Sasa kuna shida kubwa ya uhaba wa chakula.
Mm-hmm.
Hizo livelihoods zisha collapse hizo.
Mm-hmm.
Alafu kuna of course njia nyingi zimekatika, wacha tusizitaje hizo sana, ambazo zinatubidi kupeleka na kule, unajua huko ni sehemu za ndani na wapi, maduka ni zile vioski za kawaida za mjini.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo kwa sababu barabara zimekatika, bidhaa kule hazipo, ni zile duka za siku mbili katika barabara zimeshamaliza.
Ni kwa changamoto.
So hakuna vyakula kule.
Chakula hakiwezi kupita. Yeah.
Barabara zingine zile zinazotengenezwa leo, Hizo ni barabara zingine ni za national government, hazitengenezeki leo.
Mm. Na huwezi kutumia pesa ya county kutengeneza barabara ya national government.
Hauwezi kuchukua pesa ya county.
You cannot do that, governor.
Kwanza utafanya ya pesa ngapi?
Yeah.
Hizo pesa zako ni ngapi? Uende kufanya bridge imekatika. We unajua bridge ya Tula imekatika, ya wapi?
Yeah.
Sasa ni ukarabati, ukarabati. Ya Lamu hivyo hivyo ishakatika pale sasa.
Inakuwa changamoto. Yes, yeah.
Sasa utapelekaje? Sasa kuna shida imekuwa sasa ni matumizi ya ndege ya World Food Program na ya za jeshi kupeleka vyakula.
Yeah. Uh-huh. Yeah.
Kwa hiyo kuna hiyo shida ya hivyo.
Okay.
Pia watu wengi karibu 60% wametoka kwa maeneo zile wanaishi kwa sababu wamevamiwa na maji.
Mm-hmm. Yeah.
Miji imezama, ingine imebomolewa na maji, manyumba yamebomoka, shule zimezama, hospitali zimezama, police station zimezama, sijui kambi za ma-GSU zimezama, maofisi za machifu zimezama.
Yeah. Changamoto.
Sasa nataka upige picha hiyo hali, hawa watu wote
It's very sad. Unalala kweli, governor?
unajua mwili unaenda lazima ichoke, hata ukisema hutaki kulala lakini lazima ichoke.
Manake ni kazi nyingi sana. I can imagine hao wote wanakuangalia wewe, governor.
Kabisa mimi nakwambia ukweli, kama kuna wakati mgumu kwa maongozi ya Tana ni haya majanga.
Yeah.
Haya majanga ni mtihani mkubwa sana.
Okay.
Lakini wacha sitaki kuongea mambo ya faida zake, lakini ukweli wa mambo, leo ni tarehe ngapi?
Yes.
Leo ni tarehe 20 Disemba.
Leo ni tarehe 20 Disemba. Yes.
Shule zitafunguliwa Januari,
In like 10 days to come.
in 10 days to come. Kabla ya hapo, ukumbuke hawa watu tayari washatoroka manyumbani kwao, mijini kwao, nyumba zimevunjika, wako kwa kambi za wakimbizi.
Yeah.
Pale mwanzo tulikuwa na kambi 28 za wakimbizi wakati Deputy President alikuja, na watu walikuwa bado wanatoka.
Yeah.
Sasa tuko na kambi 53 kufikia juzi. Kufikia leo nataka tena kuenda kujua. Tayari tumepoteza mtu mmoja juzi out of cholera. Tulikuwa na kesi 5 sehemu ya kule north Madogo.
Yeah.
Tulikuwa na kesi 2 Garseni.
Yeah.
Tulikuwa na kesi 1 ilikuwa Hola.
Okay.
Sasa pale Tarasaa tumekuwa na kifo kimoja, amezikwa juzi usiku.
Yeah. Lakini hatujapoteza watu, hatujapoteza cases 8 za cholera.
Lakini kulikuwa na kesi 8 za cholera.
Hatujapoteza watu kuhusiana na mambo ya mafuriko, governor.
Tumepoteza watu 6 kwa mafuriko.
Watu 6. Governor Mike Nyagoka yuko hapa, atakuwa anataka kuletea habari za sasa. Mike, kuna swali kwa governor tafuta?
Yes.
Naona time inaenda sana.
Time imekwenda sana bila shaka.
Time imekwenda sana, governor.
Kuna mengi ambayo ameyataja kuhusu swala la hasa kuhamisha, mpango ule wa kuhamisha. Amesema kwamba kuna wale wamehama makazi yao wakaenda katika sehemu nyanda za juu.
Naam.
Unafikiria kwamba mpango unaweza ukatimizwa kwamba wasalie pale wasirejee walikokuwa, sababu bado kuna mvua inayokuja mwaka ujao?
Mambo mawili. Ya kwanza, kuna hatua ya dharura na kuna sasa mpango maalum.
Naam.
Mpango maalum tumekuwa nao na umekuwa ukiendelea. Lakini hapa sasa, kwa sasa shule imezama na wanafunzi ndio hawa kwa kambi ya wakimbizi. Sasa kuna mipango hapa lazima ishughulikiwe. Nakumbuka tuko na siku 10. Kuwe na at least shelter kidogo ya wale wanafunzi kusoma, masomo yaendelee. Kuwe na at least sehemu ya shelter kidogo, kuwe na daktari, madaktari wale wafanye kazi. Kuwe na sehemu kidogo pale chifu aweze kufanya kazi. Yaani zile huduma ndogo ndogo ziweze kufanyika kule. Hiyo ndio ugumu ule mimi nauona uko hapa. Nakumbuka hatuzungumzii mwisho wa up to mwisho wa El Nino ya ati mwezi wa pili. Kuna mwezi wa 3, wa 4 mvua itaanza mwisho wa mwezi wa 3. Mwezi wa 4, mwezi wa 5, mwezi wa 6 hapo mpaka pengine mwezi wa 7.
Yeah.
Kwa hiyo hii hali ndio mimi inanitia hofu sana, inanitia wasiwasi sana.
Wasiwasi tu. Yeah.
Hata nimesema afadhali sisi tusiende Christmas, tutafanya working Christmas.
Okay.
Because tukienda sikukuu alafu kuwe na mchipuko sasa, mlipuko wa cholera, na madaktari sasa hiyo ushaenda wanakula mchele somewhere.
Yeah.
Haya, Special program lazima washughulike mambo ya hawa watu. Watu wa lands lazima wawe sasa wanashughulikia mambo ya settlement of these people. Sasa utaweza enda wewe live, utaenda kula mchele wapi?
Changamoto sana, Governor, naona time imekwenda sana, sitaki vita.
Ndio sababu tukasema tukabuni ile committee ya resource mobilization mbali na DRM committee.
Alright, Governor. Okay, yes, Governor.
Ndio sababu tukasema tuna kuomba kama mtu ana uwezo wa kuchanga ile mabati, simiti, nini, hizo vitu, mambo kama hizo.
Asante sana. Isaidike, Governor. Yes, Governor. Yes, Governor. Asante sana, Governor, kwa kuweza kupitia ndani ya studio zetu. Sitaki vita na boss wangu Anthony Ndiema hapa, manake naona muda umekwenda sana, lakini umesema account number ni 1290396809 na bila shaka paybill ni 522522. Donate for Tana River. Umesikia Governor Dhadho Godhana amegusia hapa, His Excellency Major Retired Dr. Governor Dhadho, what a title, His Excellency Major Retired Dr. Governor Dhadho Godhana. Hujapata OGW bado?
Hizo nazo sisishughulikii sana.